Hello, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV. Ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika burudani na mwendelezo wa matukio mbalimbali. Na leo mbele yako tuna dada hapa ambaye yeye ana kisa kizito kabisa ambacho alishawahi kukipitia kipindi hicho akiwa anasoma soma. Tutapiga naye story mbili tatu na utajua ni nini kilichompata, lakini pia kwa habari na matukio mengine mbalimbali usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Hatua TV ili tuweze kwenda sambamba kabisa. Okay, dada, mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Mbona kinyonge sana rafiki yangu?
Amna.
Hamna eh? Kwa majina wewe unaitwa nani?
Naitwa Shani.
Shani. Shani ni mzaliwa wa wapi? Kwa faida ya mtazamaji wangu angefahamu Shani ni mwenyeji wa wapi, kazaliwa wapi?
Nimezaliwa hapa hapa Dar.
Hapa hapa Dar. Okay. Shani, nyuma ya kamera ulijaribu kutupa story ambayo kidogo ilikukuta enzi hizo ukiwa shule. Labda unaweza kutupa historia yako kwa ufupi kidogo tangu kuzaliwa mpaka maendeleo ya shule kabla hatujaenda kwenye mkasa wenyewe. Kwa ufupi sana. Shani ni nani? Mtazamaji wangu angefahamu.
Shani kama Shani ni msichana tu wa kawaida. Nimezaliwa hapa hapa Dar. Nimesoma chekechea maeneo ya hapo mbele. Shule yangu ya msingi iko maeneo ya Luanga, inaitwa Kahawa. Na shule yangu ya sekondari ambayo nimesoma ipo Mabibo, inaitwa hivyo hivyo Mabibo Secondary School, na ndo nimemalizia pale shule.
Maliza pale shule. Okay. Na ilikuwaje sasa mpaka ule mkasa ukatokea? Ndugu mpenzi mtazamaji, kama ninavyokuambia tumemfahamu vizuri Shani kwamba ni mwenyeji wa jiji la Dar es Salaam. Ni mtu ambaye ameishi hapa kwa muda mrefu na kama unavyosema kaanza chekechea shule yake ya msingi na sekondari akiwa hapa hapa. Kwa ufupi kabisa ningependa uzungumze na mtazamaji wangu kwamba ni kipi kilikutokea enzi hizo?
Kipindi niko shule ya sekondari, nakumbuka nilikuwa kidato cha tatu. Nilikuwa na rafiki yangu wa kiume, yani ni mpenzi wangu. Na kiukweli tulikuwa tuna ndoto ya kufika mbali. Hatimaye hata baadaye inawezekana tukaja Mungu akabless tukaoana. Lakini Mungu si Asumani, haikuwa hivyo. Labda niseme mwenzangu alikuwa ananidanganya na hakuwa na lengo zuri na mimi. Ndio.
Kwa nini unasema mwenzio alikuwa anakudanganya, hakuwa na lengo zuri na wewe? Nadhani tuanzie hapo.
Kwa sababu kwanza hakuwa Bennett sana na mimi, na hata alikuwa anafanya mambo yake kwa kuniforce.
Okay. Kawaje?
Nakumbuka siku ya Jumanne ilikuwa tarehe 13. Tulikuwa wote shule, tukaenda shule na akaniambia hivi kwamba siku ya Jumamosi sisi tuna tuition shuleni, tunaenda siku ya Jumamosi. Akaniambia siku ya Jumamosi anahitaji kuonana na mimi. Nikamwambia sawa. Kweli tukaenda shule, tulivyomaliza mitihani, muda wa kuondoka nikamfuata. Akaniambia hivi twende sehemu nipeleke, nikamwambia sawa. Ni kweli nikampeleka mpaka tukafika. Lakini akaniambia anataka achukue kitu chake kwa rafiki yake. Kwa akaniambia hivi nisubirie. Kweli akaingia mpaka ndani. Ghafla nikamwona yeye ametoka nje. Akaniambia njoo. Nikamwambia hapana, mimi siwezi kuja. Akaambia usiogope, wewe njoo tu. Kwa kuwa ninamwamini, nikaenda nikaingia hadi ndani.
Pole. Pole sana.
Lakini nilivyoingia ndani nilikuta kitu cha tofauti. Nilimkuta akiwa na marafiki zake wengi na mimi nilikuwa nikiwajua. Mara ya hapo tu nilipoingia ndani sikushangaa, maana ninawajua nao pia wananifahamu. Lakini cha ajabu kilichotokea,
Ise, pole sana.
nilivyoingia mule ndani akaanza kunivuta. Nikaambia vipi, mbona siwaelewi? Akaniambia tulia. Mimi nikatulia. Hofu muda ule ilikuwa tayari imeshanitawala. Nilikuwa naogopa sana hadi kiasi cha kutetemeka mwili.
Nikaambia hivi, mbona sikuelewi? Na kitu ambacho umekifuata kipi? Akaniambia wewe, mimi sijafuata kitu huku, na leo ndo siku yako imefika. Siku zote nilikuwa nakupangia, sema nilikuwa nakukosa, unanikwepa kwepa, ila leo ndo siku yako imefika. Nikamwambia mbona sikuelewi unachoongea? Akaniambia utaelewa tu. Mara wenzake wawili wakaja, akawa amenishika mikono na mwingine akawa amenipiga mtama, nikaanguka chini na kunishika miguu.
Aisee, pole sana.
Nilivyoanguka chini, wengine wakaja wakanishika miguu. Alivyoshika miguu akaanza kunivua nguo, akanibaka. Na walikuwa wengi, walikuwa sita, na wote waliniingilia. Sikuwa na la kufanya, ilibidi tu nikubaliane na hali. Japokuwa mara ya kwanza kwanza nilikataa, na nilikuwa nikijaribu kupambana nao, na wakanitishia hadi maisha yangu kwamba nitavozidi kupambana nao wanaweza hata wakanidhuru.
Aisee, pole sana Shani.
Asante.
Nachelea kuuliza chochote, inawezekana kukumbusha machungu zaidi. Nasema pole kwa sababu si kitu cha kawaida na hakikuwa kitendo cha kiungwana. Ulifanikiwaje kutoka baada ya wao kufanya tukio lao hilo?
Kiukweli kwenye hapo kwenye kutoka ilikuwa ni ngumu, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nilifanikiwa kutoka. Maana nilianza kupiga kelele, nilipoanza kupiga kelele wakawa wananiziba na kuniingiza nguo mdomoni, lakini nilizidi kupambana nao. Mwisho wa siku nikawa naendelea kupiga kelele, ile nguo mdomoni ikanitoka. Na kile chumba cha pale ni karibu na makazi ya watu wengine, hivyo wakawa wanasikia, ndo wakawa madirishani wanagonga gonga, kuna nini jamani, kuna nini? Ndo hao kukimbia na mimi kupata nafasi ya kutoka.
Aisee, pole sana.
Asante.
Na mpaka unatoka, yeye rafiki yako huyo wa kiume ambaye ndio ulikubaliana naye kama mpenzi, bado naye alikuwepo ndani au alikuacha kwa hao rafiki zake?
Yeye ndo alikuwa wa kwanza kunifanyia hivyo. Badala hapo akaondoka akaambia wenzake, nyie malizeni kazi, mimi sina shida naye tena. Yeye akaondoka na kuniacha na marafiki zake ambao niliwakuta kule. Na pia nilijaribu kuwaomba na kuambia acheni hicho ambacho mnataka kukifanya. Na pia nilikuwa naona kama marafiki zangu, maana ninawajua na ninawatambua na ninasoma nao shule moja, lakini sikutegemea kitu ambacho alinifanyia.
Aisee, pole sana Shani.
Asante.
Ulifikaje nyumbani?
Kiukweli wakati natoka pale ilikuwa ni ngumu sana kutembea, lakini ilibidi niombe msaada wa dada majirani ambao walikuwepo pale, na ndio ambao walinisaidia na kunifikisha nyumbani.
Okay. Na nyumbani unaishi na nani kama tulivyokukuta hapa, au kuna mtu ulikuwa unaishi naye?
Nyumbani kwa naishi na dada yangu.
Ulimhadisia kilichokukuta au yeye hakufahamu kwa wakati huo?
Hapana, yeye hakufahamu kwa wakati huo, maana hata ile siku ya kwanza nilimficha, maana nilikuwa naogopa. Nilivyorudi tu nilimkuta yeye akiendelea kufanya shughuli zake, mimi nikapita direct nikaingia ndani. Nilikuwa nikilia sana, maana sikufurahishwa na kile kitendo. Ndio. Pia yeye kama dada alinifuata na kuniuliza, lakini mimi sikumjibu, nilimwambia tu najisikia vibaya, siko sawa. Ndio.
Dada Shani, pole sana. Na kwa saizi unajishughulisha na shughuli gani hapa nyumbani?
Sasa hivi sijishughulishi na shughuli yoyote, ila kwa sababu nipo na dada yangu na ameniambia nisubirie subirie, yeye atajua mimi cha kufanya, maana hata shule yenyewe nilifeli.
Ndugu Mpenzi mtazamaji wa Hatua TV, nadhani umemsikia kwa umakini sana Shani, kila alichokizungumza na alichotuhadithia. Of course ni mkasa ambao unasisimua sana vijana ambao unaweka miadi na mpenzi wako, lakini mwisho wa siku unamgeuka. Sidhani kama ni kitu cha busara sana.